Karibu katika Azam FC TV tunapoendelea kukupa yale yanayohusu mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC. Na wiki hii miongoni mwa mengi tutaangazia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo ilianza kutimua vumbi Agosti 22 na Azam FC kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo ikiongoza kwa idadi kubwa ya magoli.
If you win, you
Kama unashinda mechi mbili mfululizo, sifa zote inafaa ziwaendee wachezaji.
for the players.
Vile vile utaona mahojiano maalum na mshambuliaji mpya wa Azam FC Donald Ngoma.
Watu wanaongea sana. Kitu muhimu sana ni kuconcentrate na maisha yako.
Mabingwa wa soka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Azam FC wameanza ligi kwa moto wa petroli kwa kushinda mechi mbili mfululizo zilizochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Mbeya City iliyochezwa Agosti 23 na Azam FC kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 yaliyofungwa na Daniel Lyanga pamoja na Joseph Mahundi. Jaribu kuweka mpira mmoja mbele sasa kule. Weka ndani kule! Mwanzo mzuri sana kwa Azam FC katika msimu wa 2018-19. Mchezo wa kwanza kabisa wanaandika bao dakika 33 ya mchezo, mashabiki wakiwa sasa wamepata kile watakacho ama kile wanachotarajia kukiona. Anapoteza Mudathir Yahya sasa. Jaribu kuweka mpira mmoja kupenyeza kule sasa, nafasi ile! Daniel Lyanga kabla ya kuelekea mapumzikoni anasema nina jambo la kufanya kwa Azam FC ndani ya kipindi hiki hiki cha kwanza. Mashabiki mnao nafasi na fursa ya kuweza kushangilia hiki kinachokifanya Daniel Lyanga.
Nadhani huu ni mwanzo, inafaa tutumike zaidi kwa sababu wale wamefanya makosa, si tumetumia zile chansi.
Timu ya Azam FC sasa unaipa nafasi gani katika kuelekea kwenye ligi kuu na kuweza kutoa ubingwa kama ambavyo mmefanya kwenye mashindano ya Kagame?
Nadhani mwanzo mzuri, tunamuomba Mungu tuendelee kupambana hivi hivi mpaka mwisho, kwa sababu ligi bado ni ngumu sana na bado mechi ni nyingi sana. Kwa hiyo tutazidi kupambana mpaka dakika ya mwisho tuone, yani tuna focus kile ambacho tunakitafuta.
Dani, timu ya Azam FC ni timu kubwa sana na imesajili kwa upana wake. Swala la ushindani wa namba liko vipi kwako na unakabiliana nalo vipi?
Ushindani ni mkubwa, kikubwa ni mazoezi tu. Pale unapojituma mazoezini, kocha akiona mtu vipi unatumika, ndio vile unapata chance ya kucheza.
Mechi ya pili ilichezwa siku ya Jumatatu dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara na Azam FC kuisambaratisha vibaya kwa ushindi wa jumla ya goli 3-0. Magoli mawili yakifungwa na Tafadzwa Kutinyu aliyejiunga na timu hiyo msimu huu, na la mwisho likiwekwa kambani na Joseph Mahundi aliyefunga pia katika mechi ya awali dhidi ya Mbeya City, huku Azam wakicheza soka safi licha ya ushindi mnono wa magoli 3-0.
Abdalla Mpuko Singano jaza ndani kule, mwamuzi asubiri mkono tu, ataweka wapi? Penalty, wanapata penalty Azam. Tafadzwa anaweka pembeni kule, akotagia kuku kwenye kona kabisa. Bruce Kangwa anaijaza ndani ile, Tafadzwa Kutinyu, Tafadzwa Tafadzwa Kutinyu. Naonekana leo siku imekuwa nzuri sana kwake. Mapema alipata goli, ikaonekana pengine sababu ni penalty yote angepewa apige, lakini sasa tachi nzuri, anatuliza moja na kunjuka fataki la chini chini, anaiandikia Azam FC goli la pili. Frank Domayo chezea 1-2 maridadi ile, anaingia nao Mahud ila mwamuzi anasema ni goli. Mahundi huku yeye anaenda kushangilia na wenzake.
Kwa ushindi huo Azam FC ikarudi kileleni na kufikisha alama 6 na jumla ya magoli 5 na kuziacha mbali timu nyingine. Kocha mkuu Hans van der Pluijm anaelezea mambo mbalimbali kuhusiana na kikosi chake, hususan ushindi wa magoli mengi inayoongoza.
If you win your two matches, then I think is a pray and a compliment for the players, because I know what we are doing at training.
Kama unashinda mechi mbili mfululizo, sifa zote inafaa ziwaendee wachezaji, kwa sababu najua kile tunachokifanya mazoezini wanazingatia, na haya ndio matokeo yake.
They are working very hard. They are very committed, and you see it on the results.
Tunacheza kwa kasi nzuri, lakini kama unakutana na timu ina wachezaji 9 au 10 wanaocheza nyuma, inabidi ucheze kwa tahadhari.
We are the tempo we are playing is very good, but If you get teams who are coming to play with 9 or 10 players behind the ball, then you have to be very disciplined, in particular in tactical way.
hususan katika mbinu za kimchezo, na inabidi ujipange, vinginevyo unaweza kushtukizwa goli. Kuna wakati wanapoteza umiliki. Wao lengo lao ni kupata goli, ila sisi tunataka ushindi.
Then you have to be very well organized, want otherwise they can counter you out.
Hilo ndilo muhimu.
Sometimes you know then they lose concentration and they want to score, want we want to win.
Tulicheza soka safi katika kipindi cha pili, mpira safi. Kuona hivyo ndo tunatakiwa kucheza nao. Tuna nafasi ya kuongeza kitu.
And there is still room for improvement, of course, also in the pressing in the midfield when we lose possession, then we have to close down faster.
Upande wa kukaba na kiungo, tunapokatika inabidi turudi kwa haraka.
Hans ameshukuru wadau wote wa Azam FC kwa ushirikiano na umoja, akidai ndio chachu ya ushindi wao wa awali.
I'm very happy for the players, for the supporters, for the whole Azam family. I think that is in principle what we want.
Nimefurahishwa na wachezaji, mashabiki pamoja na wadau wote wa Azam.
If you ask a coach, what do you want? Yeah, you want to win and you want to score goals.
Kimsingi hicho ndicho tunahitaji.
Well, that is why they put targets there.
Ukimuuliza kocha anataka nini, anahitaji kushinda mechi na kufunga magoli.
And the more you can score, the more chances that you have to win.
Na ndio sababu wanaelekeza malengo pale.
We scored 3 goals and still we created 5, 6, 100% chances more.
Kwa kadri unavyoshinda magoli mengi, ndivyo unavyokuwa na nafasi ya kushinda.
And next time it is also, football is all about decision taking.
Tumepata magoli 3 na tunatengeneza nafasi 5 hadi 6 za wazi.
When you come in front of target, you have to be composed and try to look for the best options.
Wakati mwingine mpira ni mchezo wa maamuzi ya haraka. Unapokuwa kwenye lango, inabidi ufikiri namna ya kufanya jambo sahihi.
And if we have that also, then I think, yeah, the sky is the limit.
Kama unacho hicho kitu, basi unadhani hakuna wa kukuzuia.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Ruvu Shooting ambayo pia itapigwa katika uwanja wa Azam Complex mara baada ya wiki ya kimataifa.
Ruvu Shooting is postponed because of the international.
Ruvu Shooting imesogezwa mbele kupisha mechi za kimataifa.
We're going to the national team this on Friday.
Tunakwenda kwenye timu za taifa Ijumaa. Hivyo kuna uwezekano wachezaji wakapumzika siku 2 ili wapoze mili, kisha tutaendelea.
There is no match. That is an opportunity for me to give the players 2 days off, that they can fully recover, and then we start again.
Timu ya Azam FC imecheza mechi za ligi tukishuhudia mabadiliko ya jezi, ambapo sasa kuna nembo ya African Fruit Juice, moja ya bidhaa kutoka SSB, badala ya nembo ya NMB ambayo ilikuwa imezoeleka. Meneja Philip Alando anafafanua kuhusu suala hilo, ikiwa ni pamoja na kutoa ratiba nzima ya ligi mara baada ya kumalizika kwa wiki ya pili ya mechi za ligi kuu.
Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeshinda mechi yetu ya leo. Tumefikisha point 6 sasa na magoli 5. Ni mwanzo mzuri sana kwenye ligi. Sasa unapokuwa unacheza nyumbani. Wachezaji wana mapumziko ya siku 2, baadaye tena watarudi, nikiwa na maana kwamba watapumzika tarehe 28, tarehe 29, tarehe 30 tutaendelea na mazoezi hapa saa 12:30 jioni kama ilivyo ada. Lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao wataenda timu ya taifa. Coutinho atasafiri, ataenda kujiunga na timu ya taifa ya Zimbabwe. Wadada ataenda timu ya taifa ya Zimbabwe ya Uganda. Alafu kwa timu ya taifa ya Tanzania ni Mudathiri Yahaya Zaid pamoja na Gray Morris. Kwa sasa labda watu wasiofahamu wanaweza wakaona kama Azam tumekuja na jezi ambazo zina nembo mpya hapo mbele. Ni kwamba udhamini wa NMB na mkataba wa udhamini wa NMB na Azam umeisha rasmi. Kwa hiyo kwa sasa Azam bado inatumia African Fruit, ni product mojawapo ya kampuni ambayo bado iko hapa mbele, lakini haimaanishi kwamba sasa ndio hiyo nafasi imejazwa rasmi. Hapana, bado michakato mingine inaendelea, ukijua kwamba timu inahitaji pesa na timu inahitaji kujiendesha. Kwa hiyo niseme tu, nitangaze rasmi kwamba udhamini wa Azam na mkataba wa udhamini wa Azam na NMB umemalizika na hatutakuwa na jezi tena za NMB.
Alando pia anaendelea kwa kutoa tathmini fupi ya ushindi wa Azam FC kwa michezo miwili iliyokwisha cheza.
Unapokuwa umeshinda game mbili za mwanzo, inaonyesha jinsi gani kile ambacho mmewekeza kwenye timu kimetoa matunda. Tumeenda Uganda, tumetumia gharama kubwa. Unapopata point 6 namna hii katika mechi mbili za mwanzo ni faraja kubwa kwa wamiliki na wapenzi wale wa timu kwa ujumla. Na pia ligi ni ndefu, unapopata point namna hii katika mechi za mwanzo inasaidia wewe baadaye uwe katika mazingira mazuri. Unaona leo tunaongoza ligi, ni jambo jema, wachezaji wanaenda mapumziko, tunaongoza ligi. Tukirudi watakuwa na moto mkubwa kwa sababu wakijua kwamba wanaongoza ligi. Kwa hiyo kuanza kwa ushindi ni jambo zuri, kitu ambacho mara nyingi tumekuwa tukikosa katika misimu mitatu minne iliyopita. Tunaanza away, tuna draw, saa zingine tunaanza nyumbani, tuna draw, lakini kwa sasa tunashukuru tumepata point 6. Program ziko sawa sawa. Wachezaji wale walioko timu ya taifa ina maana watakuwa na train kule na timu za taifa. Wale wachezaji ambao hawako timu ya taifa wataungana hapa tarehe 30 kuanza mazoezi rasmi. Na sisi kama ilivyo ada tuna kempu yetu hapa, watakuwa na kempu hapa labda siku mbili tatu, afu wanaenda nyumbani, siku mbili tatu wanaenda nyumbani. Na bahati nzuri wachezaji wetu under 20 tayari wamesharudi kutoka kwenye ziara mikoani. Kwa hiyo ile column Kwa ile idadi ya watu wanaoondoka kwenda timu ya taifa itakuwa replaced na wachezaji wa under 20. Na hata leo umemwona Oscar Masai yuko kwenye benchi akichukua nafasi ya Gray Morris, captain wetu.
Karibu tena mtazamaji, kipindi hewani ni Azam FC TV. Yafuatayo sasa ni mahojiano maalum na mchezaji Donald Ngoma baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na majeraha aliyoyapata wakati akitumikia timu yake ya zamani ya Yanga. Azam ilimsajili Ngoma ili hali wakijua kuhusiana na majeraha aliyonayo. Mwenyewe anaelezeaje hali hiyo?
Unajua hata duniani hakuna hata timu inapenda mchezaji, inaweza kusajili mchezaji akiwa na injury. Na kwangu naamini ni Mungu, na nawashukuru sana viongozi wa Azam. It's not easy what Azam did to me, to sign someone akitoka kwenye injury, nao naamini the input that I'm going to put in the team. So it's very, very, and I'm very, very happy, and I think it shows professionalism ya team. Na I think they expect also something back from me, which I'm going to do. If God wishes, I'm going to put all my effort so that we win and we do well.
Kuna maneno mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na Donald Ngoma, lakini mwenyewe ameamua kueleza yake ya moyoni.
Duniani watu wanaongea sana. Kitu muhimu sana ni kuconcentrate na maisha yako, kwa sababu mimi ndio najua kweli kuhusu maisha yangu. Mtu anaweza kaongea chochote anachopenda, mimi ndio najua ukweli na mimi na concentrate. Nimekuja hapa kucheza mpira. So kitu muhimu sana ni kuconcentrate na mpira, sio na maneno. Unajua mtu anaweza kaongea kitu anachotaka, na I have to concentrate because I know kitu kilichonileta hapa Tanzania ni mpira. So hao watu wanaongea, wataongea, mimi nafanya kazi yangu. I think kitu kinaweza kikafurahisha washabiki wa Azam ni kuchukua ubingwa, kwa sababu ndio kitu kimeleta hapa Azam. Wanataka ubingwa, na I think we have a good team. Tuna timu nzuri sana. Tukipambana tunachukua ubingwa, na washabiki wanafurahi na viongozi wanafurahi na sisi tutafurahi pamoja.
Ngoma alifanyiwa vipimo Afrika Kusini. Ripoti ya daktari iliweka bayana kuwa akifanya mazoezi kwa bidii atarudi uwanjani, na hapa akiwa na timu katika kambi ya maandalizi ya msimu nchini Uganda, amekuwa akiendelea na mazoezi binafsi uwanjani. Mwenyewe anatuelezea anavyojisikia na matumaini yake ya kurudi uwanjani.
The way I see it, nimeimprove sana na imenisaidia sana kwanza kidogo kidogo, na I can feel my leg na naendelea vizuri sana. Na kitu muhimu sana, maumivu, sisikii maumivu, natafuta fitness. Ndio kitu ninachotaka. Kitu muhimu sana naona ni kutengeneza fitness ya kwangu, kwa sababu sijacheza mpira muda mrefu sana. So kitu cha kwanza ni kutafuta fitness, cha pili ni kuchukua ubingwa, kwa sababu ndo kitu kilichofanya nisainiwa Azam. So nataka ubingwa.
Ngoma anaelezeaje timu yake mpya anayokwenda kuitumikia mara baada ya kuwa fiti 100%?
Unajua Azam ni timu nzuri sana na ni timu tofauti sana kwa professionalism. Azam ni timu nzuri sana. Kuna wachezaji wazuri sana na kuna competition sana. Sio ukifika hapa unaingia kikosi cha kwanza, utafight kuingia kwa sababu kuna wachezaji wazuri sana. Wana commitment nzuri sana. I think kwangu ndio kitu kitakuwa kigumu sana kuingia kwenye kikosi. Sio nitaingia rahisi.
Nitafanya kazi mpaka nipate namba niingie kwenye kikosi cha kwanza. Hapa nilifanya kama nilikuwa nyumbani kwa sababu nimecheza muda mrefu sana hapa Tanzania, miaka 3. So nafanya kama niko nyumbani na wachezaji wengine nawajua na wenyewe wananijua, sio? Na feel kama niko nyumbani na tunasaidiana, tunaongea vizuri, tuna share stories. So sisikii kama mgeni. Nafanya kama niko nyumbani. Ni jina la timu limebadilisha, but I'm home.
Kuungana tena na kocha wake ambaye alimfundisha alipokuwa Yanga ni jambo linalompa faraja sana, na anaweka wazi uhusiano mzuri aliyokuwa nao na kocha wake Hans van der Pluijm.
Kitu cha kwanza nimefurahi sana kwa sababu ye mwalimu ananielewa sana. Anajua attitude ya kwangu, mimi najua kitu anachotaka. Anataka hard work. Na mimi kwangu siwezi kuficha hicho. Mimi anaona kama mtoto wake na ananisaidia kama nikipotea, ananisaidia. Ananiambia ukweli. Na there is an attitude that he needs from me, and I know what he wants, and he knows what I can do, and I understand him more, and he also understands me. So for me, it's going to reduce a little pressure for me, so that I'm not under pressure, because he knows I know how he wants me to work, and I know what he expects from me. So I think I'm lucky.
Ngoma hana historia ndefu sana ya maisha ya soka, lakini kwa muda mfupi aliocheza amecheza kwa mafanikio makubwa sana.
Mimi sijacheza timu nyingi sana. Nimetoka na Platinum kutoka daraja la kwanza, tumeingia Premier League na nimekuja hapa Yanga. Sasa hivi nipo Azam. Sijacheza timu nyingi sana. Nimecheza timu 3. So sina history nyingi sana. Injuries zimenileta nyuma sana. Na sasa hizi naangalia fitness ya kwangu. Nikipata fitness ndo nitajua nitafanyaje mbele, kwa sababu sasa hivi kitu muhimu sana na concentrate na Azam na fitness ya kwangu.
Donald Ngoma anazungumziaje soka la Tanzania kulinganisha na la kule Zimbabwe ambapo alianza maisha yake ya soka?
Mpira wa Tanzania unatakiwa uwe full concentration, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea. Nimecheza kama timu kama Yanga, you have to be strong mentally and the pressure. Tanzania, the pressure is too much. It can motivate you so that you can do well. So the league is very competitive and is very strong. You have to be strong. Na kuna talent nyingi sana Tanzania. So I just feel like it's a good league compared to league ya Zimbabwe. Kitu tofauti ni kuna kitu kama unatakiwa uwe na nguvu sana, utumie nguvu sana, na sometimes unakutana na timu, kuna timu hata timu ya iko chini kwa ligi itakuwa timu ngumu sana kuifunga, sio? Hii ndo tofauti na ligi nyingine na ligi ya Zimbabwe. Ligi ya Tanzania iko ngumu kidogo kuliko ya Zimbabwe. Alafu Zimbabwe wanatumia talent nyingi sana, kuna talent nyingi sana. Hapa Tanzania kuna talent, alafu kuna unataka utumie nguvu tena, sio talent peke yao, sio? Unataka uweke nguvu na talent.
Ngoma anakumbuka furaha ya mara ya kwanza kubeba kombe ilikuwa ni hapa Tanzania, na ana matumaini ya kufanya hivyo hivyo tena akiwa na timu yake mpya ya Azam FC.
Hii siwezi kuficha. Kuna muda tulicheza, kuna muda nilifika hapa Tanzania msimu wa kwanza tumecheza vizuri sana, tumechukua kila kitu kilichokuja.
Kuchukua ubingwa ilikuwa mara ya kwanza. So siwezi kusahau hiyo siku tumechukua ubingwa, na I think more things are to come now that I'm at Azam, and I know with the coach who made me to be what I am today. Now we are together again, so I think I'm going to do the same.
Huyo ni Donald Ngoma. Mungu ampe afya njema katika kutimiza majukumu yake na klabu yake mpya ya Azam FC.
Patie juisi ya African Fruit kutoka Azam ikiwa na muonekano mpya na jina jipya, imenoga freshi.
African Fruity.
Ni zaidi ya miaka 20. Ananijali. Kila nipatapo kiu, namwaza yeye. Maji yangu uhai. Nakumbuka wakati mdogo nikicheza mpira na marafiki zangu. Tukirudi kutoka masomoni, maji yetu ni uhai. Ninayo furaha kubwa na familia yangu nikikumbuka haya. Uhai Drinking Water, bidhaa bora kweli kutoka Bakhresa.
Na ni hayo tu katika Azam FC TV wiki hii. Tukutane tena juma lijalo kwa mengi zaidi kuhusu mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.